Za mbinguni sio mchezo. Na hiyo ni gharama. Alibeba gharama kumpokea Kristo, kumwamini Kristo, kumwamini Yesu. Alipokea gharama, ilikuwa ni gharama kwa Abraham kumsikiza Mungu. Mungu anasema nini? Lakini akajenga madhabahu, anamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hiyo ni gharama, alibeba gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ni kugharamia. Wokovu ni nini? Ni kugharamia, lazima tugharamie. Bila gharama ya wokovu hatuendi mbinguni. Tunacheza keusi na kekundu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende Mwanzo sura 13. Walivyoendelea na safari, maana waliendelea na safari yao wanakwenda Kanaani huko. Ilikuwaje? Hebu tuende.
Amina. Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 14.
Tunaendelea safari yao, ndio tuende.
Neno la Bwana linasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha
Hapo hapo Lutu alikuwa ni ndugu yake, hakuwa ni mtu. Alikuwa ni ndugu yake, lakini ameongozana naye, ameandamana naye, naye ana mifugo yake, wanaondoka pamoja na Abraham. Twende mama.
na kwa madhabahu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai.
Ndio.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliitia.
Stop. Stop hapo hapo.
Amina.
Palikuwa na madhabahu, yuko ndani ya safari, lakini anaendelea kuzijenga madhabahu za Mungu. Kumbuka habari za baba Ibrahimu. Alienda kufika kule, Ibrahimu akataka mtoto mpaka anamuuliza, baba, sasa ziku ni za nini? Anasema kuna kazi bwana kuifanya. Anamficha mtoto wake. Haya. Akatandika kuni zake, akachukua kisu, ainue kisu aanze kumchinja Isaka. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, acha. Usimchinje mwanao. Tazama mwana kondoo huyu hapa. Amefungwa kwenye kichaka. Chinja mwana kondoo, mwache mtoto. Piga makofi na vigelegele kwa Ibrahimu. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Ibrahimu alipimwa imani. Mungu akasema, da, huyu mtumishi wangu Ibrahimu ni mtu wa namna gani? Nimesema nitole mtoto, amekubali. Anaikunua kisu kwanza kumchinja mtoto, amekubali. Mungu alishangaa imani ya Ibrahimu. Nasema imani ya Ibrahimu hakuna anayeweza kufanana nayo, hakuna anayeweza, hakuna anayeweza kukubali. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa pekee, ndio maana anaitwa baba wa imani, kwa sababu alitii, alimkubali Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Alitekeleza agizo la Mungu, alitekeleza agizo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Abraham, Biblia inasema alimwacha mtoto, hakumchinja. Basi ikawa ni furaha na shangwe, hajamchinja mtoto, akaambia kondoo huyu hapa. Wana wa Mungu, tuwe na imani. Tuwe na imani na wokovu. Ukiokoka simama pale ulipo.
Amen.
Simama uwe na nguvu. Simama usiyumbe. Simama usilegelege. Simama usiangalie huku na huku. Mtazame Yesu msalabani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wokovu ni gharama. Ni lazima ubebe gharama. Ni lazima ugharamie. Hata kama utafika kwa imani ya mtu wa Mungu Ibrahimu, lakini lazima ugharamie. Jamani, mimi nasema kwenda kwenye uimbaji tu ni kesi, huwezi kugharamia. Kwenda umoja kina mama huwezi kugharamia. Unaogopa gharama hiyo, huwezi kugharamia. Jamani, wokovu lazima ugharamie. Kwenda kanisani kuabudu ni lazima ugharamie. Ni lazima uulizwe kwamba fulani leo hujaonekana, wiki yote nzima hujafika mahali hapa, hujakuja kumwabudu Mungu. Jamani, lazima ugharamie wokovu. Wokovu lazima ubebe gharama. Lazima ujitwishe gharama. Kristo lazima agharamie. Safari ya mbinguni lazima ugharamie. Pasipo kubeba gharama hatutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tena tunalega kipindi hiki, tuna wakati mbaya, tuna wakati mgumu ambao siku zimekwisha. Yesu karibu arudi saa yoyote ile, muda tusiozani, Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Atakukuta unafanya vitu gani? Atakukuta unafanya nini? Atakukuta unaregarega. Hujabeba gharama za Yesu Kristo. Hujabeba gharama za Kristo. Umeokoka, lakini mguu pande mwingine huko huku, mwingine huko huku.
Ya dunia unatenda, yote unayafanya, ya dunia unayafanya, ya kanisa unayafanya, unafikiri utakuwaje, itakuwaje? Iwe ni na imani. Gharamia ni wokovu. Mkiitwa, ukiokoka, ukimkubali Kristo, ukimwamini Kristo, simama katika Kristo kweli. Simama umtumikie Bwana katika roho na kweli. Tuwe kama baba yetu Abrahamu. Abrahamu alikuwa ameokoka kweli. Ndio maana aliitwa baba wa imani. Aligharamia, alibeba gharama. Wewe unafikiri gharama kumchinja mtoto kwa gharama ndogo? Nimewauliza hapa, je, mnaweza? Mimi siwezi. Katoto kangu mwana wangu mke wa Ibrahimu anacheka kweli hapa. Amekaangalia katoto kaka anacheka. Nani angeweza kubeba hiyo gharama? Aligharamia, alibeba, alijitwisha kwenda kumchinja mtoto. Lakini Mungu mwenyewe kwa huruma yake akasema hapana, usimchinje mtoto. Kwa hiyo wokovu ni kugharamia. Fanya kazi ya Mungu, tenda kazi ya Mungu.
Amen.
Umeitwa kumtumikia Mungu, fanya kazi ya Mungu. Simama katika kweli, usirudi nyuma, usisukumwe, usiambiwe, usionywe, usiulizwe kwamba wewe hujaenda kanisani, wewe hujaenda kwenye kwaya, wewe hujaenda kanisani, wewe hujaenda kufanya kazi ya Mungu. Kwani uulizwe? Jamani, watu muda kama hii mtu narandaranda mitaani, bado hujaingia nyumbani mwa Mungu, bado hujaenda kanisani kwako, bado hujaenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wewe ni mtu, ni gharama hiyo umebeba kweli? Kanisa ni gharama mpaka ulizwe, mpaka useme askofu mkali kweli? Askofu mkali sana. Yule mchungaji mkali, kile kichungaji kwanza kile sikizake hata kukiona. Kwa sababu gani kinaniuliza uliza? Kwa mtolea Mungu mpaka ulizwe. Abrahamu alikuwa mtoaji. Abrahamu angalia mpaka kujenga madhabahu zote hizo. Unafikiri Abrahamu alikuwa lele mama? Alikuwa mtumishi wa Mungu, mtoaji kwa Mungu. Alibeba gharama. Kwa lazima tugharamie. Lazima tubebe gharama mpaka ulizwe. Oh, wewe utoaje fungu la 10? Nitatoa kesho na amuri una uhai wako, wewe ni Mungu. Nitatoa mimi, nitaanza kutoa mwaka 20 mwaka 27. Utaanza kutoa mwaka 27, unajua utafika huko wewe? Hayo maisha ni yako. Huo uhai ni wako. Sitoi saa hizi, nitakuja nitoe siku fulani. Unajipangia siku za kumtumikia Mungu. Mimi saa hizi siwezi kuimba, mwaka huu siwezi kuimba kwaya. Siwezi nikaimba Bwana. Nitaimba mwaka kesho kutwa ndio mwaka ujao 27 ndio utaimba. Ndio utaimba. Wewe una uhai wako. Maisha ni yako. Mbingu ni yako. Ulimwengu ni wako. Sasa tusiodhani Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake. Mimi nawaambia, bebeni gharama za wokovu. Atakuja mchana, atakuja usiku, atakuja jioni, atakuja asubuhi. Ni siri yake Mungu peke yake. Peke yake. Anasema hata mwana wake pekee hajui. Wala malaika wala kuzunguka kitu cha enzi hawajui siku ya kuja kunyakua kanisa. Hata wale wazee 24 hawajui siku ya kuja kunyakua kanisa. Wala mwana wake Yesu Kristo wa Nazareti hajui. Si anamjua mtoto wake ana huruma. Anasema hata mwambia ni siri ya Mungu. Anapanga peke yake siri ya Baba. Sasa kama ni siri ya Baba, bebeni gharama. Siku zimekwisha. Bebeni gharama, usishinde kanisani ovyo ovyo. Mimi sasa nitakuwa siendi kanisani, nitakuwa naenda Jumapili tu. Siku za ndani siendi. Tena Yesu anaweza karudi siku wewe ambayo haujui. Anaweza karudi siku ya ndani ambayo wako watatu. Watatu watanyakuliwa, wewe utabaki jinsi ulivyo. Bebeni gharama ya kumtumikia Bwana. Ukiokoka, beba gharama ya kumtumikia Bwana katika roho na kweli. Siku zimekwisha. Hivi amuone hali tulionayo? Amuone dalili zinazoonyesha kwamba ulimwengu hauko vizuri? Bebeni gharama katika kumtumikia Bwana. Jamani, siku zimekwisha. Angalieni sana. Wachungaji wanasema sana. Mchungaji anapia pia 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 sana yule. Yaani yeye ni kusema sema watu tu, ni kusema sema watu. Anataka yani ukae kanisani, ukae kama bosi tu, usioambiwe, usifundishwe. Sasa maana mchungaji nini? Maana askofu ni nini? Maana mzee wa kanisa nini? Maana kiongozi nini? Si akusaidie? Si maana akusaidie?
Unafikiri Mungu alikuwa anakosa kuweka viongozi? Kanisa haliwezi kujiongoza hata siku moja. Kanisa lina viongozi, kanisa lina watu wanaoliongoza kanisa. Unachukia. Oh, anasema sana. Anasema sana yule kiongozi. Hey, kama yule mwenyekiti wa wanawake, pia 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 nyingi. Pia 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 nyingi. Asiseme, nani akasema? Huyo ni msemaji. Mungu amemchagua ajaseme. Lazima tuwe na wasemaji katika kanisa la Mungu. Lazima wawepo. Lazima wawepo maskofu, lazima wawepo wachungaji, lazima wawepo wazee wa kanisa, lazima wawepo watunza hazina, lazima wawepo yani kila kitengo, mashemasi. Ni wajibu wao kuwepo ndani ya kanisa. Oh, wamebeba gharama za Mungu. Wewe unawalaumu. Oh, wamenisema nimechelewa, eti wamenisema. Oh, si ni shida, wamenisema. Unataka nani akasema? Nani akasema? Kwa hiyo Biblia inasema Sodoma na Gomora kabla hajaangamizwa. Sasa hao walikuwa wamefika, Abrahamu amefika katika miji ile pamoja na Lutu. Kwa hiyo Lutu alibaki katika mji ule. Hebu malizia hapo 15. Malizia hapo tuone.
Amina. Mstari wa 15 neno la Bwana linasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Amina.
Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Abrahamu amepewa nchi ile ya Kanaani na Lutu yeye alikaa katika nchi ile ya Sodoma na Gomora.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Kabla Mungu hajaangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo nasema kwamba ile nchi ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni nchi yenye maji, ilikuwa ni nchi yenye bustani nzuri, bustani ya Mungu nzuri kabisa. Lakini watu wale walikuwa ni watenda maovu, walimwasi Mungu, walimchukiza Mungu, walitenda maovu, Mungu akachukizwa. Lakini baadaye tunasoma katika Biblia kwamba baadaye Mungu alikuja kuangamiza. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuja kuihukumu Sodoma na Gomora. Lakini ndiko alikoishi Lutu walipogawana na Abrahamu nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi aliahidiwa na Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamuona Baba Ibrahimu kwamba alipendezwa, Mungu alipendezwa na Ibrahimu kwa sababu ya imani yake. Alivyomuona kwamba Ibrahimu yuko vizuri, Ibrahimu yuko vizuri, anamtumikia Mungu katika roho na kweli pamoja na mali zake. Mungu alipendezwa naye, akambariki, alipata baraka. Na huko nyuma ukisoma kwamba Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa ni nani? Isaka. Peke yake. Alikuwa na Isaka, huyo mtoto wa Abraham. Lakini Mungu akafikiri, akamtazama Abraham, akasema hivi, huyu imani alionayo huyu tajiri, mbona ni mtu mwenye imani sana? Mungu akasema hapana, sielewi vizuri, ninampa mtihani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alitoa mtihani mkubwa sana. Ninawaambia hivi, mvua inavyonyesha, unachelewa kanisani, unafanya vituko, ni mitihani Mungu anatoa, usijue kwamba Mungu ana kusudi gani. Alitoa mtihani kwa Abraham. Akamwambia Abraham, Abraham akaitika, akasema nataka unitolee sadaka. Akamwambia sadaka gani? Mtoe mwanao wa pekee Isaka, uende ukamchinje. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, huo mtihani ulikuwa ni mkubwa sana. Ulikuwa ni mtihani mkubwa ambayo wewe huwezi, wala mimi siwezi, mtu yoyote hawezi. Ulikuwa ni mtihani mkubwa. Hebu nikutazame hapo ulipo. Kagua, angalia watoto wako ulionao. Labda mathalani Baba Askofu Kalinga asema, fulani au fulani ni fulani, naomba jamani, au hapa kanisani kila mmoja atoe mtoto huyu mmoja sadaka. Mungu amesema hivi, ameagiza hivi, atoe mtoto mmoja aende kachinjwe. Ninawauliza kanisa, mnaweza kutoa? Jamani, tusemezane. Katoto hata kama ni kamoja. Mke Ibrahim anacheka kweli pale. Katoto hata kama nao wengi, kila mmoja atoe sadaka mtoto huyu mmoja mmoja. Hata kama mpende, labda ndio mpende sana, naomba mmoja atoe mtoto. Mungu amesema hivyo. Anahitaji sema toa. Atoe sadaka. Jamani, ni nani anaweza? Hebu tuone. Nani anaweza kukubali? Mnaweza kwenda kuchomoka mmoja mmoja mkanisani, anavuta mtoto wake. Anakutana na mwingine, anakutana na nani? Anakutana na mwingine, fulani, mbona unarudi na bibia tena? Wewe huko kanisani kuna mambo. Kuna mambo makubwa. Ikoje ndugu yangu? We baba Askofu Kalinga.
Eti Mungu amesema hivi, tutoe mtoto mmoja mmoja. Mwenzangu, nimenyanyua majembe na mtoto wangu. Hey, na mimi narudi hapa hapa. Haleluya. Ni mtihani mkubwa sana. Je, unaweza? Ulikuwa ni mtihani mkubwa. Abrahamu alipewa mtihani mkubwa. Lakini Abrahamu alifikiri akasema huyu ni Mungu, huyu ni mtoa vyote, huyu muumbaji wa mbingu na nchi, ameumba kila kitu, vyote ni vyake, ametuumba sisi, ameumba watoto wangu, ameumba nchi, ameumba dunia, ameumba bahari, ameumba mito, ameumba milima, ameumba wanadamu, ameumba wanyama, ameumba ardhi, ameumba vyote. Haleluya! Akasema wewe ni Mungu, umesema nakubali.
Amen. Amen.
Akasema nakubali Bwana, wewe umesema, wewe umeniambia, wewe ni Mungu, wewe ni baba yangu, umesema, ninakubali, nitafanya, nitatekeleza. Haleluya.
Amen.
Nitatekeleza.
Amina.
Mwanaume baba wa imani akakubali kutekeleza. Ambavyo ungekimbia, angetoka mmoja mmoja hapa kanisani, wote mngekimbia, angebaki Kalinga peke yake hapo, anaabudu peke yake. Mngekimbia kabisa, msingesimama. Lakini Abrahamu akasema simwambie hata Sara aliyebeba miezi 9 kumleta mtoto, simwelezi lolote wala simwambii, nambeba mwanangu, naondoka na Isaka, tunakwenda katika nchi ya Moria, huko kwenda kumchinja. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Akamwambia Isaka twende. Sara wanajui. Nafikiri Sara angejua pangechimbika, sikusemi wewe Sara. Sara angalia mtoto wake. Pangechimbika, Sara angejua, angesema ehe, baba unasemaje? Namchukua katoto, Mungu amesema nimpeleke huko huko Moria, niende nikamtoa sadaka kwa Mungu. Angesema huyo Mungu wako sasa, mimi simuwezi. Naenda na Mungu wako, mtoto wangu mwachie. Angesema niachie mtoto wangu. Kungekuwa vita, kungekuwa vurugu kali, mwanamke angechachamaa, mwanamke angepigana, angeanza kugombana. Lakini akasema simwambie hata Sara. Akamwambia Isaka mwanangu, twende. Ta Isaka ajui. Akamwambia beba kuni. Akambebesha kuni. Isaka akabeba kuni, kabeba begani pake. Wakaondoka wanakwenda Moria na punda zao mbili. Wakaenda na wabeba kazi, wanaondoka. Wanakwenda nchi ya Moria, huko nako kwenda kumwangamiza. Wanatembea safari. Safari ilikuwa ni ndefu. Walitembea, walienda kufika kule Moria alikotumwa kwamba aende akamwangamize. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya! Tunazungumzia imani, tunazungumzia wito.
Amen.
Tunasema wito ni gharama. Wito na wokovu ni kitu kimoja, ni gharama. Lazima tugharamie, lazima tubebe gharama, lazima tujitishe gharama. Hapo tutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.